Kwa wanaume, kama umetoka kwenye familia za tia maji tia maji, my dear, familia za tia maji tia maji, usije ukasubutu kuoa aina hii ya mwanamke. My dear, Mwenyezi Mungu anakujalia kwenye pitapita zako, unafanikiwa, unasahau ulikotoka, unasahau wewe ulikotoka, maisha yako kwamba hauna nyuma, especially wanaume ambao ni mayatima au mlikana na wazazi wenu, wenyewe mnajua mnachokipitia. Rafiki yangu, usije ukaoa mwanamke aliyetoka kwenye familia ya kitajiri. Aina hii ya mahusiano utaifurahia tu mwanzoni and so on, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, rafiki yangu, kitakuja kukulamba. Otherwise ukubaliane na kwamba utaenda hivyo hivyo mbele kwa mbele, lakini vinginevyo, mwenzangu, unatakiwa kuwa na tahadhari ya maisha yako ya baadaye. Utaendeshwa wewe, utaendeshwa mpaka akili yako ikae sawa. Ni sawa na kumuoa mwanamke ambaye ni mama's girl na hiyo familia aliyotoka ni mamake ndo mwenye sauti kuliko baba. Rafiki yangu, ukioa aina hiyo mwanamke unakuwa kama vile umeoa ukoo mzima.